Wamama safi! Nawashukuru sana. Nataka niwaambie neno moja. Nipende kuwashukuru Wanaichengeza kwa heshima kubwa mliompa kakaangu Bahati Mbugi kwamba peperushe bendera Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu viongozi wote mlioko hapa mbele, wanapendeza wapendezi. Hii ni kazi ya CCM, wasiwaambie mtu. CCM safi. Ndugu zangu, nipende kusema maneno haya kwa dhati. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba kura kwa Mheshimiwa Bahati Mbugi. Huyu kaka namfahamu. Wengine wapo kuishangaa hii sauti jioni ya leo Ichenjezya kwamba huyu mwanamke vipi? Nataka niwaambie ukweli. Chama cha Mapinduzi ndiyo chama chenyewe. Asiwaambie mtu. Mimi ni mwanamke ambaye nilisimama upinzani na mnanifahamu. Jioni ya leo wenzangu waliopo upinzani, vyama vingine ambavyo hatuvielewi, na wakaribisha nyumbani. Rudini nyumbani, kumenoga. CCM oye! Nawakaribisha CCM. CCM ndio chama chenyewe. CCM ndio chama chenye amani. Leo hii upo kufanya biashara hapo ni kwa ajili ya amani kupitia Chama cha Mapinduzi. Naombeni ndugu zangu wasiwadanganye. Tumeleta jembe lenye uwezo wa kufanya kazi. Nipende kuwashukuru kwa sababu mmeona kazi alizozifanya, mkaamua kumpa ridhaa tena kwamba ongeze mingine miaka 5. Mungu wa mbinguni awabariki. Kaka yangu naomba usimame kwa sababu ni kijana. Mheshimiwa Mbugi, simama wakuone. Huu ni jembe si jembe? Ndugu zangu, alivyo na upendo. Angaliani, nimetoka Isalalo, nimekimbia kuja hapa Ichenjezya kumnadi kaka yangu. Angekuwa na roho mbaya nisingefika. Huyu kaka, naombeni imani ya kutosha. Oktoba tarehe 29 tukatiki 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 mafiga matatu pasipo kukosea. Tumtume kaka yetu Bahati Mbugi akaendeleze pale alipoishia kwa imani kubwa. Najua huyu kijana ni kijana shupavu asiyechoka. Naombeni imani ya kutosha, tumtume kaka yetu tena kwa miaka 5. Mheshimiwa, naomba ukae. Asante sana. Ndugu zangu, nataka niwaambie huyu mama amefanya kazi na anaendelea kufanya kazi. Wakina mama leo tuko hapa ni kwa sababu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anatupendelea, anatupenda wa mama. Mtu yeyote ambaye anaisikia hii sauti, hata kama usikii unaisikia, huyu mama ni jembe linalofanya kazi wakati wowote pasipo kuchoka. Naombeni tuitikie tarehe 29 Oktoba asubuhi na mapema, tukatoe kura zetu za ndio pasipo kukosea, tukatoe mafiga matatu. Amepita mjumbe mmoja hapa amesema bajaji haiwezi kutembea bila tairi tatu, pasipokuwa tairi tatu haiwezi kwenda mbele. Naombeni msikosee, wasiwadanganye kwamba hao wameshapita. Tungekuwa tumepita tusingeacha kazi zetu kuja kunguruma hapa. Tuna nia na dhumuni na lengo zuri kwa ajili ya kuwatumikia, kama kaka yangu alivyosimama. Bahati Mbugi anataka leta maendeleo kata Ichenjezya. CCM oye! Naombeni Oktoba tarehe 29 msikosee ndugu zangu. Huyu kaka ni jembe ambalo halichoki, jembe shupavu, mwanaume kijana ambaye hachoki, atawaletea maendeleo mazuri, hana kiburi. Nasema uongo hapa jamani? Naombeni kura zote hapa, msikosee. Asikwambia mtu kwamba tarehe 29 hakuna uchaguzi. Kuna uchaguzi ndugu zangu, msipoteze kura. Tukipoteza kupeleka kura za ndio pale Oktoba, tutapoteza viongozi wetu zaidi wa kufanya kazi nchi yetu hii, tuishi kwa amani. Tukipoteza kura moja tutalia zaidi ya hapa. Leo hii wamama mmekaa hapo mnafanya biashara zenu ni kwa sababu ya amani. Mmeacha watoto huko wanacheza, mmekuja kufanya biashara kwa sababu ya amani. Naombeni kura kwa kakaangu Bahati Mbugi tarehe 29 Oktoba. Mimi kama mwanamke nimepiga magoti kuomba kura mafiga matatu. Msikosee Oktoba tarehe 29. Naombeni kura zote za ndio. CCM oye!